Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Shalom, shalom wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu, na tunaendelea na somo la msamaha wa dhambi, hii ikiwa ni sehemu ya 13. Tunaendelea na somo la msamaha wa dhambi ikiwa ni sehemu ya 13. Ningependa ufuatilie sehemu za nyuma kuanzia sehemu ya 12 mpaka sehemu ya kwanza, au kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 12 tulipoishia, ili upate mtiririko ulio mzuri. Msamaha wa dhambi, hii ni sehemu ya 13. Kama ni mgeni katika ukurasa huu, nikukaribishe sana, na kama video hii itakusaidia usisahau kusambaza kwa wengine. Somo hili la msamaha wa dhambi limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church linalopatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Msamaha wa dhambi sehemu ya 13. Tuanze na kunukuu kitabu cha Warumi sura 6 mstari wa 23. Warumi sura 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tuliona kuwa mauti ni kukosekana kwa uzima, yaani kukosekana kwa uwepo wa Mungu ndiko kuna kuitwa mauti. Uwepo wa Mungu mahali ni uwepo wa uzima. Mungu asipokuwepo, mauti inatawala. Kwa hiyo mauti ni kutengwa na uwepo wa Mungu, kutengwa na Mungu kwa lugha nyingine. Mtu yeyote asiye na Mungu anatembea katika hali ya umauti. Mshahara wa dhambi ni kukosa uwepo wa Mungu. Hii ndiyo mauti yenyewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Siku utakapokula utatengana na Mungu. Kwa hiyo hapo ilivyoandikwa utakufa hakika, ilikuwa inazungumza mauti inayopatikana Mungu asipokuwepo. Yaani asipokuwepo Mungu panatokea umauti. Siku utakapokula utatengana na Mungu. Tazama hapa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Swali, Adamu uko wapi? Hii ni swali juu ya nafsi ya Adamu, hayupo kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema Yesu alichukua adhabu ya dhambi, maana yake alitengana na Mungu kwa ajili yetu, ili sisi tusitengane na Mungu milele. Mathayo sura 27 mstari wa 46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi Eloi lama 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 sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa mara ya kwanza Yesu anatengana na Baba baada ya kufanyika dhambi. Hapo ndipo mateso ya Kristo kwa ajili ya dhambi yalipoanza. Tunaposema mateso ya Kristo kwa ajili ya dhambi, tuna maana ya kile ambacho Yesu alipitia alipokuwa kuzimu. Ile hali ya kutengana na Baba kwa sababu ya kufanyika dhambi, ndio hiyo tunasema mateso aliyopitia kuzimu. Tutazame kidogo kwenye Mathayo sura ya 12 Mstari wa 38 mpaka 40. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana usiku katika moyo wa nchi. Hapo anasema kama vile Yona alivyokuwa siku tatu katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa akiteseka siku tatu kule kuzimu. Sasa kuzimu ni wapi au kuzimu ni nini? Neno kuzimu limetumika kwa maana tofauti tofauti kwenye Biblia ya Kiyunani ya Agano Jipya. Tazama hapa, neno kuzimu ni neno hell kwa lugha ya Kiingereza na neno Hades kwa lugha ya Kiyunani, lakini limetafsiriwa kama neno Sheol kwa lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo maneno hell, Hades na Sheol yanazungumzia kitu kimoja. Hades ni kinyume au negative cha neno la Kiyunani eido, E-I-D-O. Eido ina maana ya kitu kinachoonekana au Kiingereza visible or can be seen. Kitenzi cha eido ni eidos ambalo limetumika mara tano pekee kwenye Biblia ya Kiyunani ya Agano Jipya. Limetumika mahali zifuatazo. Limetumika katika Luka sura ya 3 mstari wa 22. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kimwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Hilo neno mfano wa kiwiliwili au bodily shape ndio neno eidos. Lakini katika sura ya 9 mstari wa 26 ya kitabu cha Luka, ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Sura ya uso wake au sura ya uso ndio neno eidos. Lakini pia Yohana 5 mstari wa 37, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkusikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Kinyume cha hilo neno limezalisha neno Hades, yaani kuzimu. Kwa hiyo kuzimu ni eneo lisiloonekana kwa macho ya damu na nyama, au unaweza ukasema invisible place. Ni eneo katika ulimwengu wa roho ambako zinaishi roho za wafu waliokuwa pasipo kuamini. Angalia mifano yake. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 23. Nawe Kapernaumu, je, utatukuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Anasema mji huu au watu wake utashushwa mpaka kuzimu kwa kuwa haukuamini au hawakuamini. Lakini pia katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hapa anazungumzia jinsi kanisa lilivyozaliwa kutoka kuzimu katika Kristo, kwa mamlaka ya kuzimu kushindwa kumzuia Kristo kutoka. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 18, naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Milango ya kuzimu ilishindwa kumzuia Yesu kuzaliwa kutoka kwa wafu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 27, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Anazungumza Yesu kufufuka kutoka kwa wafu au kuzimu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 31. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Lakini pia Ufunuo wa Yohana sura ya 1 mstari wa 18, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Funguo ina maana ya mamlaka. Baada ya Yesu kufufuka, anayo mamlaka juu ya mauti na kuzimu. Tutazame ile neno lilotumika katika Agano la Kale. Kwa Kiebrania limetumika neno Sheol ambalo limetafsiriwa kama kuzimu au shimoni au makaburini, eneo ambalo wanaishi waliotengwa na Bwana. Tunukuu kitabu cha Zaburi sura ya 88 mstari wa 3 hadi wa 6, mstari wa 12 na mstari wa 18. Maana nafsi yangu imeshiba taabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Miongoni mwao waliokufa nimetupwa kama waliouawa walalao makaburini. Hawa ambao wewe huwahukumu tena wametengwa mbali na mkono wako. Mimi umenilaza katika shimo la chini, katika mahali penye giza vilindini. Miujiza yako itajulikana gizani, au haki yako katika nchi ya usahaulifu? Mpenzi na rafiki umewatenga nami, nao wanijuao wamo gizani. Hili eneo ambalo halina Mungu, eneo la giza, ni eneo ambalo watu hawawezi kufanya ibada kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 22. Maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketeza katika chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Kulingana na ufunuo waliokuwa nao waalimu, ufunuo waliokuwa nao zamani, waliamini kuzimu ipo chini ya ardhi, lakini kiuhalisia ni eneo katika ulimwengu wa roho, ni eneo lisiloonekana kwa macho ya damu na nyama. Kama jinsi ambavyo mbingu ilivyo katika ulimwengu wa roho, hata kuzimu pia ni katika ulimwengu wa roho. Ayubu amegusia eneo hili mahali hapa, Ayubu sura ya 10 mstari wa 22, 21 mpaka 22. Kabla sijaenda huko ambako sitarudi kutoka huko tena, ni hiyo nchi ya giza, giza tupu, ni nchi ya giza kuu kama giza lenyewe lilivyo. Ni nchi ya giza tupu isiyo na matengenezo ya mambo yoyote, nchi ambayo nuru yake ni kama giza. Kuzimu ni eneo ambalo hakuna nuru kwa sababu hakuna Kristo. Zaburi sura ya 6 mstari wa 5, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye shukuru? Kuzimu hakuna utendaji kazi wa Mungu kabisa. Lakini pia Zaburi sura ya 30 mstari wa 9, mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbi yatakusifu, yataitangaza kweli yako. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 8, nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu na yeye aliyepanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Kuzimu ni mahali pa uharibifu. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 13 mpaka wa 14. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mauti na kuzimu sio vitu vya milele, vina mwisho wake. Katika mauti ya pili, kuzimu na mauti vitateketezwa ili visiwepo tena. Hii mauti ya pili ndio ile aliyoambiwa Adamu atakufa hakika. Waliomwamini Kristo hawatapatwa na mauti ya pili. Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ambao hawakuandikwa katika kitabu cha uzima ni wale wasioamini. Kwa hiyo wale wasioamini watateketezwa milele, hawatakuwepo kabisa. Kwa hiyo hukumu ya mwisho inahusisha kuwafanya wale wasioamini kama makapi na kuwateketeza, yaani wasiwepo kabisa. Ni ile dhana kwamba kwenye ziwa la moto kutakuwa na kuteketea milele bila kufa, sio kweli. Uhalisia ni kwamba hakutakuwa na moto wa milele wa mateso, bali kuangamiza kabisa. Haya ndio mateso ambayo Yesu alituepusha nayo. Kwa hiyo tunaposema Yesu aliteswa kuzimu, tunazungumzia yale ambayo Yesu aliyapitia akiwa huko. Neno lingine la Kiyunani ambalo limetafsiriwa kutoka neno kuzimu ni abusos. Abusos, A B U S S O S, ambalo kwa Kiingereza ni neno abyss. Abyss au abyss, lenye maana ya shimo refu, bottomless pit au chini pasipofikika. Tazama hapa Warumi sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 7. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Anazungumza kuhusu mahali pa wafu. Hii sio eneo ambalo la kwenda kwa miguu ya damu na nyama. Hili ni eneo la ulimwengu wa roho. Neno lingine lilitumika kuelezea kuzimu ni neno la Kiyunani katoteros. Katoteros, K A T O T E R O S, lenye maana ya pande za chini za moyo wa nchi. Tusome Waefeso sura 4 mstari wa 8 hadi wa 9. Hivyo kusema alipaa juu, alileta mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama siye kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Aliwapa watu vipawa alipofufuka kutoka kwa wafu. Kuzimu ni ulimwengu wa wafu, watu ambao hawajamwamini Kristo. Huku ndio Kristo alikokwenda katika zile siku tatu aliyopitia huku, ndio yanaitwa mateso ya kuzimu. Aliyapata ili sisi tusiyapate. Kuna neno lingine la kipekee kuhusu kuzimu, lakini hili linazungumza mahali zinapokaa roho chafu au demonic world au dark place. Huu ni ulimwengu wa giza. Huku ndiko mahali kwa shetani na mapepo. Mapepo hawakai pamoja na roho za wafu. Ni sehemu ya giza kwa sababu hapana Mungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 4. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Mapepo wanasubiri siku ya hukumu kwa sababu hawapo kwenye hukumu kwa sasa. Yesu alienda kuzimu mahali pa wafu ili watu Yesu alienda kuzimu mahali pa wafu, watu waliokufa bila kuamini. Ndio maana tunasema Yesu naye alikufa kiroho kwa sababu alitengana na Mungu. Hii ndio kuchukua hukumu ya dhambi ambayo ni mauti. Mwamini hawezi kwenda kuzimu kwa sababu Kristo alienda kuzimu kwa ajili yake. Hii ndio maana ya mshahara wa dhambi ni mauti, yani kutengana na Mungu. Kwa hiyo Yesu hakwenda kuzimu mahali ambapo shetani yupo, bali mahali pa wafu waliokufa bila kuamini. Naamini umebarikiwa. Tuishie hapo sehemu ya 13. Tutakuja kuendelea sehemu ya 14 na ya 15 ya somo hili la msamaha wa dhambi. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 9226 58, 0657 9226 58. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Nimelisoma kwenu, mimi naitwa Paul Mtunda. Kama video hii imekusaidia, usisahau kuisambaza kwa watu wengine, usisahau kulike pamoja na kuacha comment. Lakini pia unaweza ukajiunga kwa huduma ya Ufunuo wa Imani hapa YouTube, ukasubscribe, ukatufollow Facebook, lakini pia ukatufollow Instagram. Nikutakie siku njema, tukutane katika sehemu zitakazofuata.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.